Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil adhim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa dua hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako haya nitakayoeleza hapa. Wanawake wengi wamekuwa wakiharibu ujauzito sasa hivi, hasa kutokana na madudu, kutokana na majini, kutokana na mashetani, kutokana na hasad. Na inawezekana muda mwingine ni maumbile tu ya mwanamke kutokana na mfumo wake wa uzazi, unajikuta mpaka mimba inaharibika, pengine mimba na mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Na mwanamke huyu inawezekana ashaharibu mimba tatu, mimba nne, mimba tano, hajui tatizo ni nini, kama ni hasadi au kama ni mdudu. Insha Allah leo nitakuonyesha dawa au nitakupa tiba ambayo unaweza ukajifanyia mwenyewe kupitia tatizo lako hilo liondoke kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukijiona una tatizo la kuharibu mimba we mwanamke au we mwanamume, ukimwona mkeo ana tatizo la kuharibu mimba, basi nenda kamfanyie tiba hii, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, tatizo lake hilo litaondoka inshallah. Chukua jambo la kufanya, chukua karatasi. Ukishachukua karatasi, ziandike aya hizi kwenye karatasi ile. Utachukua karatasi yako kisha utaandika aya nambari 25 katika Suratul Kahfi, lakini pia utaandika aya nambari 10, aya nambari 41 katika Suratul Fatir, lakini pia utaandika aya nambari 65 katika Suratul Hajj. Aya hizi tatu utaziandika kwenye karatasi kwa zafarani. Aya ya kwanza ipo katika Suratul Kahfi aya nambari 25, aya pili katika Suratul Fatir aya nambari 41, na aya tatu ipo katika Suratul Hajj nambari 65. Ukishafanya hivi, ukishaandika aya hizi kwenye karatasi, ile karatasi yako utaitia katika maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa we mama ambaye una tatizo hili la kuharibu mimba. Utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja usiku kwa muda wa siku 21. Na kila unapokunywa maji hayo utasoma dua hii: Allahumma kama amsakta as-sama'u an takaa ala al-ardi illa bi'idhnika amsik hamli min uluqi 'alayha hadha alkitabu ila an yablugha ajaluhu innaka ala kulli shay'in qadir. Hakikisha kila unapokunywa maji hayo, dawa hiyo, utasoma dua hii. Narudia, Allahumma kama amsakta as-sama'u an takaa ala al-ardi illa bi'idhnika amsik hamli min uluqi 'alayha hadha alkitabu ila an yablugha ajaluhu innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, Allahumma kama amsakta as-samai an takaa ala al-ardi illa bi'idhnika amsik hamli min uluki alayha hadha alkitabu ila an yablugha ajaluhu innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii utaisoma mara moja kila unapokunywa maji hayo. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 21 tu tatizo lako litaondoka. Na hii utaifanya pale pindi tu utakapokuwa umejigundua kama wewe ni mjamzito. Kwa ukijigundua kama wewe ni mjamzito na unajua kama mimba zako zinaharibika, basi ukijigundua kama wewe ni mjamzito utafanya tiba hii na utafanya dua hii, kwa uwezo wa Allah atakufanyia pesi na utajifungua kwa salama. Tuombe Allah atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.